Na kwa upande mwingine ni kwamba serikali imekiri kuna uhaba wa chanjo haswa katika hospitali za umma. Aidha, Wizara ya Afya imesema inahitaji shilingi bilioni 3.6 ili kuendeleza usambazaji wa chanjo kutoka kwa UNICEF na Gavi ambazo zimesitisha mkataba na wizara hiyo kutokana na deni hilo. Seth Olale ana taarifa kamili.
Huku maelfu ya watoto wakihatarisha maisha yao kutokana na uhaba wa chanjo haswa katika hospitali za umma, katibu wa Wizara ya Afya Harry Kimtai ameeleza haswa kinachosababisha uhaba huo nchini.
I know we have a facility, a revolving facility that if we exhaust, then they will block supply of vaccines. So we are supposed to get this money and then pay.
Wizara ya Afya ikisema kwamba inahitaji shilingi bilioni 3.6 ili kuendeleza usambazaji wa chanjo kutoka kwa UNICEF na shirika la ulimwengu la kusambaza chanjo Gavi.
So we had requested in our budget estimate, we had requested 1.2 and we realized that we needed an additional 750 million. In that year, we have a challenge of payments of the vaccines. And therefore there was outstanding bill of about 4.6 billion, no, 3.6 billion.
Kulingana na bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, Wizara ya Afya ilitengewa shilingi bilioni 2, pesa ambazo katibu wa Wizara ya Afya Harry Kimtai anasema hazikutosha.
So we are going to pay UNICEF and Gavi the 2 billion, and then we still have an outstanding bill of vaccines amounting to 1.6 billion. Chair, this is something that we are supposed to pay.
Kulingana na baraza la magavana, hospitali mbalimbali zimenakili uhaba wa chanjo aina tano za watoto na kuwaweka watoto hawa kwenye hatari ya maambukizi ya maradhi. Baraza hilo likilaumu Wizara ya Afya kuhusu ukosefu wa chanjo aina tano za watoto ikiwemo chanjo dhidi ya polio, ile dhidi ya surua, chanjo dhidi ya pepopunda na nyinginezo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.